Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hii hapa ni Zainab Online TV. Mtazamaji, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili tuende sambamba zaidi. Leo na kusogezea story kutoka huko Kayenze, ambapo kwa siku ya leo nimeweza kupiga story na mmoja kati ya kiongozi kutoka hii ni taasisi inayotambulika kwa jina la BMU. Inashughulika hasa na masuala mazima ya uvuvi, na ndio nipo leo na mmoja kati ya kiongozi ambaye tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na hii taasisi kwa ujumla ya BMU kutoka hapa Kayenze.
Kwa jina naitwa Salum Matthew Judo, ni mkazi wa hapa Kayenze. Ni kamati ya rasilimali ya ziwa. Yani kamati ya rasilimali ya kulinda rasilimali ya ziwa, unaona, na maeneo yake ya mialo. Yani ni kamati, yani ni uongozi kwenye jamii ya wavuvi. Wavuvi hao kando kando ya ziwa. Kwa hiyo hizi ni kamati ambazo zinahusiana na wavuvi na walio jirani jirani kama mamalishe, vibanda vinavyozunguka mwalo wa samaki.
Sawa, BMU inafanya shughuli zipi?
BMU shughuli zake kubwa ni kudhibiti uvuvi haramu, kusaidiana na maafisa uvuvi kudhibiti uvuvi haramu, kuelimisha, unaona, na kusimamia shughuli zote zinazoendeshwa na nini na wavuvi kando kando ya ziwa eneo hilo.
Na samaki wale wachanga wanapokamatwa huku wameshafika sokoni, kwa nini huwa mnawachukulia hatua walionunua kule na badala yake hamweki nguvu kwenye udhibiti kwa wanaohusika kuwavua wale samaki?
Mfano kama sisi kando kando ya ziwa letu humu, wavuvi wengi sio wale wanaovua uvuvi haramu. Uvuvi haramu mara nyingi huwa unafanyika kwa kujificha ficha. Unaona, unaweza kuwa ndani ya ziwa labda usiku, umeona, au kando kabisa na mialo ile ambayo ina nini, ina kamati za BMU. Kwa hiyo sasa, mfano unapopita maeneo hayo na baadaye bahati mbaya au nzuri mkawaona wale watu au wanazo, sasa ni wajibu wetu kuwakamata. Unaona, tunawakamata, kisha wakamata, kiongozi wetu mkuu huwa ni afisa uvuvi. Tunamkabidhi shughuli hiyo afisa uvuvi. Afisa uvuvi naye anapeleka ngazi zinazohitajika.
Zinafuata. Unaposema uvuvi haramu, tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni kwamba kuna uvuvi wa kutumia makokoro, nyavu zile za kuvuta. Kuna uvuvi wa kutumia nyavu za timba. Kuna nyavu za timba za nyuzi ngumu sana ile. Kuna uvuvi wa kutumia mabomu, ila huku si sana. Kuna uvuvi wa kutumia nyavu zenye matundu yasiyostahili.
Kati ya aina hizo za uvuvi haramu, ni uvuvi upi haramu ambao kwa ukanda huu wa kanda ya ziwa umeshamiri sana? Nyinyi kama BMU mnapambana nao,
Sisi uvuvi haramu ambao tunapambana nao sana ni uvuvi wa timba. Tunapambana nao sana uvuvi wa timba na uvuvi wa makokoro.
Ambapo madhara yake ni yapi sasa kwenye uvuvi wa timba na uvuvi wa makokoro?
Mfano kama kokoro huwa wanatumia wavu. Wavu unakuwa kama wa duara, si ndio? Wanapeleka na nyavu na kamba ndefu. Sasa samaki wana tabia ya kuzaa, huwa wanachimba mashimo. Naona? Sasa wanapochimba mashimo, samaki wale wanapozaa huwa wanakaa kwenye vijishimo vile. Unaona wale samaki wachanga. Sasa lile kokoro linapopita linachukua zile eneo ambazo zimetengenezwa na kuharibu kabisa yale mazalio ya nini? Ya samaki. Bado pia ndani ya maji humu huwa kuna nyasi ndogo ndogo za kijani ambazo huliwa na nini? Na samaki. Basi nayo yale huwa yanakokota yale, zile nyasi zinakokotwa, na maana zinaondoa ile chakula ya nini? Ya samaki.
Ya samaki.
Kubwa kabisa Ni nyenzo. Kwa sisi hapa tujabahatika kuwa na chombo cha kuweza kutusaidia kuwa tunakwenda mara kwa mara kutekeleza majukumu hayo. Na maana mpaka uchukue uazime mitumbwi kwa watu na mashine. Na hata sasa hivi kuna watu wamekwenda ziwani kufanya nani?
Patrol.
Patrol. Wakiongozwa na afisa uvuvi wetu hapa wameenda ziwani. Umeona? Kwa hiyo changamoto zinakuwepo ni nyingi, na maana nyenzo tulikuwa hatuna.
Mnapokamata mtu anafanya uvuvi haramu, lakini pia anavuna samaki wachanga, mkishampeleka kuna faini huwa analipa kabla ya kumfikisha polisi na kuendelea ngazi za juu?
Mfano kama hilo ni kosa kubwa. Mara nyingi huwa linaenda kisheria. Makosa yetu sisi labda kama wavuvi wamegombana, wamefanya ndio makosa madogo madogo ya kupigana nini? Faini, unaweza wakashindana wavuvi. Kama hapa mmenikuta sasa hivi kuna unaona yule nimwambia nakuandikia uende wapi?
Polisi.
Wamekaa kwenye chombo cha mtu wakapasua. Umeona? Yaani wakasababisha nini? Uharibifu. Sasa mwenyewe amekuja akashauri kwamba bora mnitengenezee chombo changu. Sasa wao
Hataki yawe makuu.
unaona sasa kuna vitu vidogo vidogo kama hivyo.
Kwa nini zile faini mnazokuwa mnakusanya ndogo ndogo hizo hizo msijibanebane basi na nyinyi BMU mkapata hata kimtumbwi kidogo dogo kikawa kinawasaidia kufanya shughuli zenu, mpaka mnaona mnakuwa mnaazima azima vyombo vya watu?
Ni kweli hizo faini ndogo ndogo muda mwingine huwa zinatusaidia sisi hapa. Mfano kama nyinyi hapa si wageni mmekuja, tuna choo yetu hapa, tuna pampu ya kuchukua maji kuweka wapi? Juu, si ndio? Sasa hivi kama nyinyi mlivyofika hapa, mnataka kukoga, mnataka kujisaidia, sasa huwa inasaidia kidogo, ndio tunachukua mafuta tunaweka kwenye pampu, tunaweka chooni. Kuna wakati mwingine mfano mimi niko zamu hapa, naweza nikapata labda 2000, 1000, unaona? Sasa kusema kwamba niende labda nyumbani tena kujisaidia, naweza nikaagiza hapo chai ikanisaidia hapo kwa siku hiyo kushinda.
Na tumeona nyinyi choo chenu kizuri sana, kimependeza na mmefunga na kufuli, funguo mmekaa nazo. Lakini eneo hili mimi nimezunguka sijaona choo. Hawa wananchi wengine wanatumia choo kipi? Kwa sababu hili ni eneo la mkusanyiko, kuna watu wengi. Huoni kama hakuna choo kunatengeneza uharibifu wa mazingira?
Bahati nzuri sana kweli swali lako ni zuri, lakini vyoo tunavyo. Mfano hapo tuna gati ya feri. Kuna kituo cha feri hapo cha kwenda Ukerewe kuja hapa Kayenze, na wenyewe wana choo kama cha kwetu hiki. Kwa hiyo ina maana kwa watu ambao wanaokuwa hawana vyoo hapo huwa tunasaidiana nao.
Kile ni cha kulipia, wanalipia?
Hawalipii, cha wananchi.
Hawalipii. Sawa. Tumezungumza mengi kuhusiana na BMU. Tutoke huko sasa. Umetueleza kuna kivuko kiko pale. Nafikiri ni MV Ilemela, kama MV Ilemela kama sijakosea.
Vile mera.
Gharama ni shilingi ngapi kuvuka kutoka hapa kwenda kisiwa cha Bezi, lakini pia kutoka Bezi kwenda Ukerewe?
Gharama ya kutoka Kayenze kwenda Bezi ni sawa na shilingi 1000.
1000.
Ukiwa unatoka Kayenze mpaka Ukerewe shilingi 2000. Nafikiri kutoka Bezi kwenda Ukerewe itakuwa shilingi 1000.
Sawa. Na kabla ya hicho kivuko ni adha gani mlikuwa mnaipata wakazi wa
Kabla ya kivuko hicho adha ilikuwa ni kubwa, kwa sababu vyombo vilivyokuwepo tunaita boti, sijui Kiswahili tuiteje, tuite sijui merikebu au tuiteje kwa Kiswahili, au boti tu mtumbwi wa kubeba abiria labda tufanye.
Ndio.
Ilikuwa ni adha kubwa, kwa sababu vilikuwa havitoshelezi, vilikuwa havikidhi haja, vilikuwa havikidhi haja. Na maana watu muda mwingine ilikuwa inakuwa shida, kwa sababu mizigo inaweza ikazidi, unaona, au watu wakazidi.
Wakazidi.
Sasa ilikuwa ni adha kubwa kuanza kutafuta tena vyombo vingine vya pembezoni ambavyo muda mwingine vilikuwa vinaleta madhara, mashine vidogo vidogo au vimtumbu vile vya matanga kabla ya hapo. Kwa kweli ilikuwa ni adha kubwa.
Sawa.
Nini wito wako sasa kwa serikali kuhusiana na kivuko hicho, lakini pia kuhusiana na BMU kwamba hamna vifaa, hamna vitendea kazi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Wito wangu kwa serikali kama mjumbe wa BMU, kiongozi wa BMU, nilikuwa nawaomba wasikilize shida hii ninayoisema kwamba kama yani pakiwa na uwezekano watuletee mtumbwi, yani fiber. Kuna mtumbwi ile ya kwenda speed kidogo, kwa ajili ya kufanyia doria, kwa sababu kuna wakati watu wanapata shida ziwani, wanaweza wakazama kule maji, unaona. Basi huwa tunahangaika mno kwenda mara mtafute mtumbwi, unakuta mashine nyingine ni mbovu, unaona. Kwa kweli inakuwa ni shida. Na waomba serikali kama serikali watupatie chombo cha kuweza kutusaidia ili kuokolea wavuvi muda mwingine na kufanyia nini doria zetu kwa haraka.
Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili tuende sambamba zaidi. Mimi ni Hudi Hudi wa Zainab Online TV.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.